Umeona? Kwa hiyo unakuta watu wanakujua ndani ya muda mfupi.
Okay.
Jamani, watu watakunyima maneno, watu watakunyima chakula, watakunyima maji, sio maneno.
Yaani utayapata.
Na utakuja kukuta kuna mtu anakufahamu wewe kama hivyo Golden, unakuja kukuta kuna mtu uko zake huko Sangandwa huko Lindi ndani ndani anakufahamu
tofauti na unavyojifahamu wewe.
Tofauti na unavyojifahamu wewe, yani mtu anakujua yani ndani ya muda mfupi pale maskari wanapokuja maswali wanaoniuliza, wanajua biashara ninazomiliki, wanajua historia yangu ya misiba kutokea, yaani watu wana detaili zangu.
Wanakujua fika.
Kwa hiyo
Wanakujua fika.
Wananijua fika, wananijua mimi ni mtu aina gani. Oh, una mambo ya wanaume wanaume sijui nini. Si mtu akishauliwa anajaribu kutafuta reason kwamba labda huyu hana hatia sana, lakini mama yake, labda mama yake ana ugomvi wa kibiashara, labda kuna watu wamedhulumiana.
Sababu ya aina ya kifo nacho hakikuwa cha kawaida.
Ehe, umeona sasa. Nikaulizwa pale maswali nikawa najibu kila siku, anakuja na wengine wako msibani pale hawafahamiki, lakini si ndo kama hivyo kidogo. Mimi nilikuwepo na hizo dawa dawa na nini, wakina Shada wanakuja wananitonya, yule sio mtu anakuja msibani kajitanda vizuri, analia msibani, lakini anasikiliza umbea umbea unaoendelea msibani.
Mainfoma wale wapelelezi.
Anakuwa anaangalia angalia taarifa ipo vipi. Sasa unajua watu wa Mbeya msibani, unakuta wengine anaanza kusema sio kawaida, juzi kafa ndugu yake, si mwili ulikuwa una kichwa. Kwa hiyo watu wanaendelea kupata matukio.
Okay.
Kwa hiyo watu ndio wanapozidi kuzuia mwili ule kufanyaje,
Kuzikwa.
Kuzikwa, kwa sababu si watu wanaendelea kupata story, yaani watu wanaendelea kupata matukio mengi. Sasa uzuri serikali inakuwa haiamini hayo mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo yani watu wanakuja, yani maneno maneno wanavyozidi kukua, watu wanaanza kuona yani huyu dada ndio atakuwa anahusika kwa namna moja au nyingine, yani mimi huyo atakuwa anahusika, yani huyu atakuwa anahusika sana kwa mambo yake. Kwanza sasa hivi hapa nchini akae muda wote uko South Africa na eleweki eleweki, yani hajulikani julikani. Unaambiwa kwanza alikuwa mwanzo huko maisha yake magumu, ghafla mara ndo alipokuja na huyo bwana wake, bwana wake kapata ajali. Yani watu wana taarifa taarifa kiasi kwamba yani ndo ikawa watu wako interested kuchunguza sasa ile kesi. Kumbuka muda huo ambapo watu wanaendelea kunipotezea muda pale kuniuliza hayo maswali. Kumbuka siku nilizopewa 14 siku zinaendelea kushuka na mpaka pale sijajua nani ananipeleka Mwanza, sijajua naenda na nani, nafanya nini. Nikawa kwenye hali ya kuchanganyikiwa kiasi kwamba nikawa nasema jamani, kama sasa mwanzo mimi nilijaribu kidogo kuondokana na hivi vitu vikanishinda, sasa hivi nataka kabisa 100%. Nikachukua simu yangu nikampigia dada mmoja ambaye tuliendaga naye kule, na hicho kipindi saa hizo kashakuwepo ni tajiri mkubwa, ni tajiri mkubwa, yuko huko Mwanza, anafahamika kule machimbo huko,
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Nikampigia akaniambia mambo ya hayo mambo yetu tumpigie fulani, akanirudisha sasa kwa yule kaka ambaye kidogo tulikuwa tuna mahusiano, ambaye kwa muda huo naye ni mtumishi wa Mungu, unaelewa bwana.
Yule mtumishi.
Nikampigia nikamwambia, ndugu yangu, mimi mambo yangu yashakuwa mazito, sijui kwa upande wenu. Kumbe mimi lile swala la misiba linavyonitafakanya kwangu, naona niko mwenyewe, kumbe watu huko wana mizaruba, ni hatujawahi kupigiana simu tukaongea.
Kila mtu anakufa na jambo lake.
Watu wana mitihani. Kuna mmoja kwenye tulivyokuwa tunaongea tunajadiliana, na kwambia kwao walikuwa 11, kabaki yeye peke yake.
Eh bwana,
Kwa huo muda ambao tuliachiana, anakwambia walikuwepo 11 kwenye familia, watoto amekwambia amebaki yeye peke yake, mtoto na baba yake na mama yake, ila ndugu hapo katikati wote wamefumuka vibaya vibaya, anakwambia hata haelewi.
kawaburuza. Kawaburuza wote. Aha.
Sasa watu wanapokuambia vile ndo nakuwa nakupa tumbo kupata moto. Sasa unaanza kuona mambo amekuwa mambo, hela zinatesa.
Na utaratibu wao ni kwamba wanachukua tu mtu yoyote kwenye familia ama wanakupointia ama
Si unavyoshindwa kile kitu cha kwanza, si kuna watu wengine wana nafsi ngumu.
Ah, okay.
Kwa vile unavyofeli
Unaposhinda wewe wanakupa maongezi na wewe hawataki, wanakudondoshea mtu yeyote wanaomwona wao wanafaa.
Okay. Kwa ukiwa ukijitahidi kufanya masharti yao manake utaenda sawa.
Hayakukuti mambo kama hayo.
Okay. Au ukiwa unahitaji, ukiwa na tamaa unahitaji pesa zaidi kupanda
Haya. Eh, yaani ehe.
Mm.
Kumbe mitihani, kwa sababu pale nilikuwa ishapita miaka 2 sijui miaka 3,
Mm.
miaka 2 kama sema watu, mtu anakwambia watu wameshafariki, tunahadisiana pale, kila mtu kashachoka.
Misiba inaongezana.
Huyo mmoja sasa alokuambia alikuwepo 11 wameshaisha wote, sasa kashahamia upande wa mwanamke wake, sikaoa mwanaume wao ndio fyu kashamaliza, amehamia kwa ndugu wa mwanamke.
Mm. Kufyeka tu.
Gharama linaendelea na utajiri waliokuwepo nao sio wa kipolepole.
Mm. Madoni kwelikweli.
Eh, nikampigia yule sasa ambaye alikuwa mchungaji hicho kipindi, nikamwambia bwana, ndugu yangu, mimi unanisaidiaje?
Mm.
Mi natakiwa kwenda Mwanza kufanya jambo fulani fulani fulani, siku nilizopewa hizi, mimi sitaki tena jambo lingine lolote linikute.
Mm. Mm.
Akaniambia wewe usijali, ngoja kwanza nije msibani hapo, na sisi tukiongea uso kwa uso ndo tutaongea vizuri ya mambo kwenye simu yanakuwepo haya fani, ngoja nije huko huko, tukionana tutajua tunafanyaje.
Mm.
Nikamwambia haya, kweli hakuchelewa, imetumia kama masaa 2 hivi ananipigia simu ananiambia niko huu mtaa, ehe, nielekeze.
Mm. Mm.
Nikamwelekeza mpaka pale, akawa amefika. Alivyofika, mimi sikutaka hata kumpa muda aomboleze pale, sijui apie pole. Bwana ingia ndani. Akawa ameingia ndani, nikamwambia kama nilivyokueleza, mambo yangu yashakuwepo ni magumu, na hapa nilipo natakiwa kwenda Mwanza, na sio tu kwenda Mwanza kwenda kununua maandazi, kurudi kwenda Mwanza kwenda kutafuta kijiji kijiji huko kilipo mpakani na Shinyanga kijiji, alafu nikishapata hicho kijiji nitafute hiyo nyumba, nikishapata hiyo nyumba nitafute kaburi, sijui kama makaburi ni ya taasisi, sijui kama makaburi ni ya kila mtu anazikwa kwao, nimfukue mtu nimtoe kucha, nimnyoe nywele,
Mm. Mm. Mhm.
nizirudishe kwa mtaalamu.
Mm.
Yule akaniambia "Ah, mbona mtihani sasa, utaenda na nani?" Ni huyu mwanaume wa Aziza hapendi hivyo vitu toka alivyotiwa gunzi la kwenye sehemu ya haja kubwa kwa mtaalamu, haendi,
Mm. Amekuwa muoga.
hapendi kabisa hayo mambo ya kijinga, haendi.
Mm.
Mtu mwingine wa karibu ambaye naweza nikamwambia nani, hamna.
Mm.
Sasa tunajua ukiwa kama vile una hela hela, alafu watu wanajua hauna mume hauna nini, unakuta kuanzia kwenye mitandao watu wanakufuatilia fuatilia, wanaume wanaopenda tena kwa sadala mteremko, wanakuwa wanakuhangaikia hangaikia wanakuhangaikia hangaikia.
Mm.
Sasa mimi kulikuwa kuna sehemu moja nilishai kwenda kufanya mazoezi sehemu ya gym,
Mm.
kukawa kuna mkaka mmoja ananitaka basi, ananisumbua, kajazia mwenyewe bonge la mtu ule kuchimba kaburi mwenyewe hashindwi.
Gym trainer wale.
Ehe, sasa si anaona kama ninavyolipa, nampa zile kipchenji, muda mwingine namwambia twende lunch nini, ehe, hebu twende lunch uniambie leo natakiwa kula nini na nini, si nilisha spendi naye muda. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kashanijua.
Mm. Sugar mami wake.
Ehe, akawa anaona kabisa hapa hela zipo mimi hapa tena, ndoto za kila mwanaume hapa, mi nitapata Subaru mimi, kama sio Subaru hapa mi nitaungwa hata Mazda nitakaa nacho.
Vijana wa mjini hao.
Ehe, vijana wa mjini kashapiga piga jimu imekubali na mitatu tatu kila sehemu, ananyoa zake mnyoo wa shilingi 30,000, anachonga engo inazingatiwa.
Mm. Mm.
Wenyewe watoto wa mjini wanakwambia engo imezingatiwa.
Mm. Zingatia engo.
Eh, zingatia engo, na unakuta kweli engo imezingatiwa.
Mm.
Basi tu akili ikanijia mimi niende
Mm.
pale pale kwenye sehemu ya gym, na nilikuwa nishaacha kwa hizi tafrani zilizotokea zote, kuanzia ujauzito, kuanzia kujifungua, kuanzia nini, mimi nilishaacha kwenda pale na muda.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninapofikiria hilo wazo na waza kwenye akili yangu, huenda akawa yupo au akawa pale alishaacha kazi, au unajua mitihani uwezo yani kupotezana na mtu nao Mungu anapanga eh? Unaweza ukapotezana na mtu miezi 2 3 na kuja kumtafuta na hatunaye.
Mm.
Unaweza ukaja ukamtafuta mtu aliondoka sasa hivi yuko Marekani, yuko Canada, uelewi, yuko Tanzania huko hujui.
Mm. Yaani usimwekee mtu garantii,
Mm?
yaani usimwekee mtu garantii.
Ehe, hasa mtu ambaye una mawasiliano naye, hujaonana naye muda. Basi tena mie haya,